Mamia ya Wakenya na wale kutoka nchi ya Uganda katika kaunti ya Busia walimiminika makanisani kukaribisha mwaka mpya wa 2024 kwa matumaini licha ya hali ngumu ya maisha. Umati mkubwa ulishuhudiwa katika mkutano wa 33 wa kila mwisho wa mwaka katika uwanja wa chuo anuwai cha Busia, kwa mkutano huo ukiwaleta pamoja wahubiri kutoka nchi za DRC Congo, Burundi, Uganda, Cameroon miongoni mwa mataifa mengine kutoka Afrika ya Kati, Mashariki na Kusini.
Hesabu mbili na hesabu tatu.
I'm counting three. Fire!
Moto.
Fire!
Huwa tunakutana kujua ni hali gani anavyoendelea na Ukristo katika nchi zao, huduma iko namna gani, wako na changamoto aina gani. Na katika hiyo ushuhuda tunapata kwamba watu wetu huwa wanajengeka na wanafaidika. Kunao pia wengine baadaye watoto wetu wanapotoka hapo akitembea huko inakuwa rahisi sana, wanapokelewa na wale marafiki wetu kutoka nchi mbalimbali.
Na leo tumeshukuru sana kwa kufika katika nchi ya Kenya, nchi ya amani ambao tulikuwa tunatarajia siku moja nami nifike nihubiri katika nchi hii. Na nimemshukuru baba yetu ambaye ni askofu ambaye ametualika hapa Busia, na tunaamini Mungu anakwenda kufanya mambo makubwa. Mwaka hii ambao tunaingia ndani ni mwaka wa amani, ni mwaka wa mabadiliko, ni mwaka wa urejesho.